Sasa dili limekamilika.
Yeah.
Mteja wa kwanza amenunua Toyota Blade.
Kanunua Toyota Blade, exactly, yeah.
Mm.
So si turudi back ofisini, lakini kuna kitu moja hapo kabla turudi ofisini nataka niwaambie watu, kwa sababu unajua one of the thing ambao C class imekuwa inakuwa praised sana na watu wengi ukicompare na gari kama BMW au Audi ni kwamba hata ile C class ambayo ni base model, ile entry level kabisa, ile ya chini kabisa, inakuja na vitu vingi kinoma ambavyo ni standard.
Yeah. Yeah. Okay.
Yaani vitu kama let's say climate control, umeona?
Mm.
Hii Bluetooth connectivity hapa, umeona hapo tulikuwa tunaongelea muda ule kwenye hii interface hapa, umeona?
Okay. Yeah.
Kuna vitu kama adaptive cruise control hii ambayo nilikuwa nakwambia huku chini, muda ulikuwa naonyesha hii, tutaitest na yenyewe exactly, umeona?
Yeah, itabidi tuitest. Yeah. Yeah.
Hivi vitu vinakuja standard, yani you don't need to pay extra hela kupata hizi features kwenye gari yako.
Yeah.
Yani imagine hadi cheki hii reverse camera ilivyo. Yani inaonyesha very clear.
Yeah.
Umeona? Ngoja tunania hapa. Okay. Alafu tujue tuna. Sasa hii gari gia yake haipo hapa.
Mm.
Gia yake ipo huku huku juu huku. Ukiangalia huku unaona sehemu kama ya side mirror ya nani ya indicator na wiper.
Yeah.
Ndio unaweka unaingiza gia huku.
Tia reverse hapa.
Unatia reverse. Na kuna jua.
Mm.
Haya, pap, pap, pap. Inahitaji ka utaalamu kidogo kuengage, lakini inazoeleka.
Okay.
Umeona? Sasa hivi vitu vyote vinakuja standard kwenye nani. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiongelee ambacho ni cha muhimu sana.
Yeah. Okay.
Ni drive mode. Sawa?
Okay.
Hii gari drive mode ni nini? Drive mode ni kwamba hizi gari unaweza ukachagua unataka uiendeshe ikiwa na tabia gani.
Okay.
Let's say kama wewe ulivyokuwa labda una tabia zako za ovyo ovyo hivi, hata gari na yenyewe lina drive mode zake.
Mm. Okay.
Kwamba unaweza ukaendesha ikiwa na tabia hii, inaendesha ikiwa na tabia hii. Hasa hizo drive mode ni kama zinaitwaga hizi, kuna sport, kuna comfort, kuna eco mode, ambao zote zinakupa different performance au na habit gari linavyokuwa lina behave.
Mhm. Okay.
Sasa hiyo feature kuweza kuiactivate ipo hapa. Umeona hapa? Kuna hiki kidude hiki. Sawa?
Okay.
Ngoja tupishane kwanza na magari ya bei ndogo haya.
Mhm.
Alafu tuweze kuonyesha hizi features za, umeona? So nataka nielezee hizi drive mode ambazo gari iko nayo na kila drive mode inakuwa na features zipi. Tukianza na eco mode. Eco mode tumesema inakuwa ni gari inakuwa na performance ambayo ni ndogo kwa ili uweze kupata fuel consumption nzuri. Ambapo hapa unaona imeandikwa ina rangi hata green green kwa ajili ya mazingira, unajua, anyway, who is okay.
Okay.
Nobody cares. Umeona, nobody cares about nani eco mode. Ukija kwenye comfort, ninachofanya ni kwamba gari sasa hivi inakuwa much more relaxed. C class tayari it's already a very comfortable sedan. Sawa?
Yeah.
Lakini ukiweka kwenye comfort, kuna option ambazo kuna sedan ambazo hizi C class zinakuja na adaptive dampers, hizi electronic suspensions.
Okay.
Kwa hiyo ukitia kwenye comfort, inachofanya kwamba ina soften zile dampers.
Okay.
Sawa?
Okay.
Kwa sasa hivi unakuwa usikii mashimo, umeona, yani gari inakuwa iko very very comfortable.
Okay.
Hata steering input yake inakuwa iko laini. So unaona kama sasa hivi hapa tu umeona steering ilivyo.
Yeah.
Naweza nikaendesha na kidole kamoja hivi, umeona?
Yeah.
Nikakata kona hivi.
Very laini.
Utagundua kwamba nikija sasa, tukija kwenye kama hii Sport Plus.
Yeah.
Sawa? Sport Plus hapa sasa hivi unaliambia gari, bwana, mimi sasa hivi nataka nikimbie. Mfano sasa hivi kuna Crown iko mbele yetu hapa. Huyu jamaa ni ndugu yetu.
Mm. Yeah.
Hiyo Crown ina engine ya 2GR na CC 3500, naifahamu hiyo gari.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa tukiamua kama nataka tukimbizane naye labda jamaa tumnyame sasa, tumuonyeshe kwamba bwana, mwisho wa siku Crown tu ni jina tu, unajua?
Mm.
Lakini chupa tunaweka gari kwenye sport mode ambapo sasa kila kitu kinabadilika kwenye gari kinakuwa kwa ajili ya kukimbia.
Mm.
Shock ups zinakuwa stiffen, zile dampers zinakuwa ni ngumu zaidi. Kwa maana hiyo shock ups sasa hivi zinakuwa ngumu, ukipiga shimo unalisikia kweli yani.
Okay.
Na imekuwa hivyo makusudi, sio kitu kibaya. Inakuwa shock up ikiwa iko stiff sana, ni inahakikisha kwamba wewe barabara, yani tairi inakuwa always inashika barabara.
Okay.
Kwa sababu gari ikiwa inanesa sana, sawa, shock up ikiwa soft, labda sasa kwenye comfort mode, ukipiga patu, yani kama kishimo ukapiga hivi, tairi sina, kwa sababu shock up iko soft, kwa tairi inaweza ika lose traction kwa sababu ya ule softness wa ile shock up.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo lose traction wewe ni mbaya, kwa sababu unaweza ukapoteza traction barabarani, afu kashangaa ime lose control. Kwa hiyo ukiwa kwenye sport, shock up zinakuwa ngumu ili zibaki barabarani, yani hakikisha kwamba ukipiga shimo shock up hainesi, yani inahakikisha tairi iko in contact.
Uh-huh. Okay.
Ukiwa kwenye sport mode, hata steering input yake inakuwa ngumu. So unaona sasa hivi steering nikitaka kata kwa mkono kidole kimoja inakuwa ngumu yani, kwa sababu ipo kwenye, so unaona ipo kwenye sport mode.
Yeah. Okay. Okay. Ipo kwenye sports mode.
Kwa hiyo steering inakuwa ngumu, hakikisha kwamba unakuwa na ile Niseme sharp.
Okay.
Input ya steering iko a bit sharp.
Okay.
Sasa hizi ni features ambazo hii gari ina offer. Inakupa bwana kwamba bwana mimi ukitaka kuniendesha hivi fresh.
Okay. Yeah.
Ukitaka kuniendesha kwa style hii nipo. Na zimewekwa hivyo makusudi kwa sababu kila feature inakuwa na sifa zake tofauti ambazo zinakufanya unapoendesha katika hiyo situation unakuwa ni salama zaidi.
Okay.
Umeona? Ukiweka gari kwenye sport mode, yani gari lote linakuwa najua. Picture mfano issue ndogo labda sasa hivi labda nikwambia labda let's say Mark tunaenda kupigana.
Yeah.
Umeona? The moment tunakwambia tunaenda kupigana, wewe mwenyewe utakuwa umeshajiandaa kwamba umeona?
Yeah.
Kwamba hapa tunaenda fine, tunaenda kupigana. Sasa ama hiyo crown, unakuwa umeshajiandaa kwamba tunaenda kupigana.
Yeah. Crown kama ya Gigy Money. Hivi wanaume kwa nini wanatumia crown mpaka sasa hivi? Hizi crown hizi unajua ni gari za pisikali sasa hivi. Ushaingiliwa blas.
Crown gari za piskali.
Ah.
Ah, mwanangu gani? I guess nahisi na kufeel. Ile yule hapo nyuma lilo lijini lilo natembea.
Ile?
Ya engine na 2GR hii.
Okay.
Umeona?
Lakini bado.
Bado. Unaona hizo sensor hizo? Ni ambazo zinapiga kelele sasa.
Ah.
Ndio nilikuwa zile proximity sensors nilikuwa nakwambia sasa kwamba mtu akilikaribia karibu inakuwa hivi.
Yeah. Ah.
Upande wa kitu kingine ambacho nimependa, hii gari ina consumption nzuri sana.
Okay.
Sawa? Kwa sababu hii lita moja kwa mjini hapa inakwenda kilomita ngapi?
Ah.
Kilomita 11.
Okay.
Na that's heck of a nani, kwa sababu
Yeah.
ni consumption nzuri, umeona?
Okay.
Na ni kwa sababu zile feature ambazo tulikuwa tumezielezea hapo awali kwamba vitu kama ile kuweka gari kwenye neutral ukiwa una nani, ukiwa unatenga kwenye mteremko, umeona?
Okay.
Vitu kama vile. Lakini pia hata tenki lake ni kubwa, lina lita 60, linaingiza lita 65.
Yeah.
Umeona? Linaingiza lita 65. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tu demonstrate hapa, ni hizi pedal shifts zinazokuwa zinafanya kazi, lakini kama tujafanya hivyo, ngoja hapa.
Okay. Okay.
Umeona? Nimeactivate ile Distronic nini plus. Kwa hiyo inachofanya mimi hapa, unaona nimetoa miguu, inashika brake yenyewe, unaona?
Okay.
Unaona?
Okay.
Unaona?
Okay.
Hiyo imesimama yenyewe.
Okay.
Sawa? Kwa sababu inakuwa ina lock speed ya gari ya mbele.
Ah. Ya mbele, okay.
Ehe, umeona?
Okay.
Kwa hiyo ndo function ya hii hapa, nilikuwa na mbele adaptive cruise control.
Okay.
Una activate kupitia hii button hapa chini.
Okay.
Kwa ngoja foleni ikiruhusu, utaona, si unaona mimi hapa nimekaa hivi sasa hivi.
Yeah.
Miguu iko hivi.
Yeah.
Utaona ngoja ikianza kuondoka na yenyewe itaondoka.
Okay.
I hope itaondoka though. Does it go? Ah, okay. Sawa, unaona?
Yeah.
Inachofanya ni kwamba nafikiri inakuwa nataka ipate input ya steering ya mafuta kidogo, hapo inakuwa inaenda.
Okay. Okay.
Unaona mimi miguu yangu yuko juu. Hii na miguu mirefu ndugu yangu. Kwa hapa imelock speed ile Vitz pale mbele.
Kwenda inamfuata.
Kwa ile Vitz inafuata speed ile gari pale mbele. Ikipungua speed na yenyewe kuna pungua.
Yeah.
Sio kama sasa hivi hapo ile tunaenda kusimama.
Yeah.
Mimi miguu yangu yuko. Hata sishiki brake wala nini. Nashika brake yenyewe.
Okay.
Sio wakati huo mimi naweza nikaa nafanya issue nyingine labda.
Okay.
Okay, now I'm concerned. Okay, haishiki brake. So, inashika brake.
Nashika.
Imeshika hiyo, yeah, imeshika. Umeona?
Okay. Okay.
Imesimama yenyewe.
Enter Distronic Plus.
Distronic Plus.
Okay. Very nice feature, man.
It is kwa sababu sasa umeona mimi ninapoendesha gari very relaxing sasa hivi hapa. Kwa sababu kwenye magari mengine labda nitakiwa nikanyage mafuta sijui nifanye nini.
Okay.
Lakini hapa sasa hivi yenyewe ina control yenyewe.
Ina control.
Hizi ni hela kuwa uyaone. Kuwa uyaone.
Tafuta hela tu bro.
Tafuta hela mwanangu.
Hela.
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo hizi gari zinakuja navyo, lakini watu unakuta wanakuwa wanashindwa kuvitumia kwa sababu ndio hivyo yani. Mtu hajajua pengine, lakini with time ukicheza navyo unaweza ukavijua, umeona? Kuna feature ya kwa mfano ambayo ya kulock ile speed. Umeona kama hapo sasa hivi. Umeona ikianza kuondoka, mimi nashika tu mafuta mara moja, inaanza kuondoka, umeona? Imeshika brake, inashika brake na yenyewe inamfuatisha, si unaona?
Inamfuatisha. Yeah.
Anaondoka, inaanza kuondoka yenyewe. Hiyo inaongeza speed, hiyo inaongeza speed yenyewe.
Okay. Okay.
Umeona?
Okay, okay.
Hiyo inaongeza speed yenyewe. Mimi nimetulia zangu tu hapa.
Watu sio kijua kwa nini inaweza kufuata speed. Kuna actually kuna sensor iko hapa. Hii sensor ndio inakuwa ina sense yes.
Exactly, kwenye kamera hapo juu, kwenye kioo hapo.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo unatembea nayo tu mzee.
Okay.
Yaani so, ile gari pale ambapo speed ambayo nimelokia nayo ni speed 30.
Okay.
Umeona? Lakini si unaona? Umeona gari nyingine ikija ina lock gari ya mbele.
Kwa hiyo gari ya mbele ikiondoka, ambapo umelock, gari nyingine ina lock tena speed.
Aha. Yeah. Okay.
Umeona?
Ah.
Ah, hiyo hapo.
Ikalock speed ya boda boda.
Umeona sasa? Ni vitu very interesting ukivijua mwanangu. Umeona? Other than that, it's a beautiful car. Space ipo ya kutosha ndani ya mshuo huko nyuma.
Yeah.
Kuna space ya kutosha pia.
Nyuma kwa vizuri, kuna space, kuna AC hapa zinanipiga muda mrefu.
Unapiga muda mrefu kabisa hapo. Umeona kuna sehemu za kustore vitu nyingi kabisa. Umeona katikati hapo.
Yeah.
Unaweza ukaweka vitu vyako humu ndani.
Okay.
Kuna hizi sehemu za kuweka maji huko pembeni huko, kuna zile naona zina space ya kutosha kabisa huku. Umeona unaweza kuweka maji yako fresh na kule the same way unaweza ukaweka.
Okay. The speakers, bro.
Umeona? Alafu kuna hii sehemu unaweza ukaweka vitu vyako humu ndani.
Space. Okay. Okay.
Ngoja niweke vizuri. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka ni tuoneshe ni it's how easy it is ku connect Bluetooth kwenye hii Mercedes, kwa sababu gari kama ukienda kwenye gari kama BMW ile iDrive ile, kuna connect Bluetooth pale mwanangu.
Yeah.
Kwanza kuna ile 3 series kama ile ulikuwa nayo kipindi kile ile ilikuwa uconnect Bluetooth mpaka usimame, yani usimame sijui ufanye nini.
Yeah.
Ah, come on mwanangu, sasa mambo gani hayo? Kutesana huko. Lakini what I like about this car ni kwamba unaweza connect Bluetooth hata ukiwa unaendesha gari, kwa sababu it's so easy. Yani let's say kama hapo sasa hivi, si ndio?
Okay.
Unakuja kwenye connect Bluetooth, si ndio?
Okay.
Alafu unakuja sehemu ya connect Bluetooth hii hapa.
Okay.
Umeona? Ambapo hapo umeona inaweza kuletea list ya Bluetooth devices zote ambazo zisha connect na hii gari.
Yeah.
Lakini kama ya kwako ni mpya, unakuja kwenye search for audio device, si ndio?
That's yeah.
Una search, una start search. Umeona, una click tu hapo ina search. Mimi simu yangu kule nimeiwasha. Nimeshawasha Bluetooth. Inaona hii hapa, umeona Galaxy S10 hiyo hapo. Uzuri kwa sababu hii sehemu ni attach, kwa unavyo una move tu na kidole.
Okay.
Una connect kama hivyo. Umeona?
Activating.
Ehe. Tayari isha connect.
Okay.
Easy. Kirahisi tu yani. Kwa ukija hapa sasa tunakuja kwenye swala la msingi, connect Bluetooth unatakiwa ugonge ngoma.
Okay.
Si ndio? Haya, ngoja tuone tupige ngoma gani hapa. Naomba. Ona speakers hizo.
Yeah.
Gari ina speaker 10.
Okay.
Sawa.
Speaker 10.
Speaker 10 mpaka kuna surround speaker zipo kwenye gari.
Okay.
Unasikia muziki unapopiga?
Yeah, so far nimeziona 4. Huku mbili nyuma.
Kuna hii hapa juu.
Nyingine ipo juu.
Kwa juu hapo.
Hiyo ya 5 hiyo. Okay.
Umeona? Alafu kuna nyuma kwenye nani huko kabisa. Kwenye siti za nyuma huko.
Okay.
Kwenye zipo nyingine za bezi huko. Umeona?
Hatukusikii baba.
Muziki mkubwa eh? Sikiza, ngoja. Ngoja watu wasikie kwanza muziki. Twende.
Hey.
Noma sana. Anyway, wamepata the point. You get the point eh? Gari na muziki mzuri.
Yeah.
Umeona?
Okay.
Yaani uhitaji sijui zile anasita under city subwoofer sijui zile sijui Twitter sijui file. No, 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 no.
Lakini ukihitaji unaweza ukaenda kwa Dr. Toyota tu.
Ukihitaji unaweza kwenda kwa Dr. Toyota anakupa muziki wa maana.
Hata ukihitaji tinted kama hizi, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani, zipo pia.
Unapata neno na doctor, mchezo unakuwa umeisha. Sasa ngoja. Kuna foleni leo. So kumekuwa kuna notion ambazo zinaendelea sana mjini kuhusu hizi gari kuwa kichefuchefu, kwamba unajua watu tunaogopa kununua Benzi kwa sababu ukinunua Benzi pengine itakuwa inakugharimu hela nyingi sana kutengeneza, au pengine ikizingua itakost hela nyingi sana. Hiki ndio kitu ambacho tunaambia watu kila siku wazee. Sawa.
Mtu yote ambao una shop kununua gari kama hii gari, let's say C class, sawa?
Yeah.
Wewe ni mtu ambao kwenye list ya magari ya kuweza kununua ulikuwa nayo mengi kinoma, tena magari makali. Kwa maana gani? Wewe ni mtu ambao una maamuzi yani, umeona? Yani hela kwako sio issue.
Okay.
Sawa? Na kwa sababu hela sio issue, kuna vitu ambavyo kweli ndio hizi gari zinakuwa zinataka ambavyo ni extra attention ukifanisha na gari tulizozoea za kawaida.
Okay.
Lakini lazima tukubali kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda mbele, mambo hayawezi yakawa ni yale yale.
Kweli.
Sawa? Yaani ulivyokuwa unaitreat gari ya mwaka 2003, huwezi ukaitreat sawa sawa na gari ya mwaka 2010, 2014.
Okay.
Mfano mzuri tu sasa hivi unaonekana, si ndio? Let's say wanawake waliozaliwa miaka ya 92, sijui 94, si ndio? Maintenance yao ni ndogo compare labda na wanawake ambao wamezaliwa miaka 2000.
Yeah, kweli.
Ni iko hivyo, yaani mnaweza mkataa kukataa, lakini ndio ukweli. Sasa kwa nini kwenye gari tuanze kuona haya sio kwamba nini, no, umeona? Na kitu kingine watu wa Tanzania wanajitahidi kinoma, watu wa kama kwenye maspare na nini, hizi gari ambazo za Ulaya wanajitahidi kishenzi kuhakikisha kwamba spare ambazo ni za kumaintain ile gari kila siku zinaendelea kuwepo. Ukitaka kwenda kufanya service hii gari, oil ya kuweka kwenye gari ipo, filter zake zipo, sijui ma air cleaner hapo, kila kitu kipo. Ikatokea labda umepata shida, labda umepata ajali, umegongwa, umefanya nini, kuna baadhi ya spare sasa zinaanza kuwa ni kipengele kidogo kuzipata.
Okay.
Lakini zile spare za kumaintain gari iendelee kuishi kila siku zipo kibao, yani umeona? Wala hata tusiogope kwamba eti sijui mwanangu itakuwa ni sijui kipengele na nini. No, mabushi yapo, sijui ma shock up yapo. Sawa.
Alafu ukiwa na hela kununua gari, yani spare is your least concern.
Exactly, it's your kweli kabisa. Spare is the least of your concern mwanangu. Na ikatokea hata ile siku na spare ambayo imeshindikana Bongo haipo. Si unaagiza tu mwanangu hapo nje, tunasema kila siku nje kuagiza sasa hivi spare ni fast.
Yeah, na ukiagiza kupitia East Cars, yani ni siku 3 tu spare yako unaipata.
Unaipata.
Yeah.
Fast time. Umeona sasa? Let's try to change that notion alafu tu yeah. Tubadilike. Kwa ila nikwambie kitu Maki. Mimi let me be honest mwanangu. Mimi gari ni kali kishenzi. Nzuri.
Okay.
Lakini mwanangu mimi sikubali kama ninavyoikubali 3 series.
3 series.
I mean, naona 3 series kali kishenzi.